Shabani, mchezo unaofuata kati yenu ni mchezo wenu wa Mzizima Dabi. Kumbuka Simba atamwalika Azam FC, mchezo mgumu na mchezo ambao mnahitaji kupata alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Siku zimekwisha na ratiba imekuwa ngumu kweli kweli, mnahitaji kushinda mchezo huo, lakini ukiutazama kwa namna ambavyo mmekutana nao Azam FC mara nyingi ama kwenye ligi, lakini pia kwenye mashindano mengine, unaitazama ni mechi ya namna gani? Na pengine ukiwatazama Azam kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida, wametoka sare wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani na nyie mmetoka kushinda. Ukitazama matokeo ya namna hiyo, bado naiona mechi yenu itakuja kuwa ya namna gani?
Mechi yetu dhidi ya Azam ni ngumu, lazima tuseme ngumu kwa sababu unapozungumzia Azam, Azam wamejipanga kuanzia chini mpaka juu. Ina maana wana kambi bora, wana viwanja vyao bora, wana benchi la ufundi bora chini ya mwalimu Ibenge. Wana kila kitu unachojua kinachohusu mpira Azam wanacho. Na Simba na wao wenyewe timu yao ni kubwa na wana wachezaji bora, wana benchi la ufundi lilokuwa bora na wana vitu vingi bora. Kwa hiyo tutarajie mechi itakuwa mzuri. Atakayefanya makosa ndo ataenda kuadhibiwa, lakini lengo letu na mania yetu Simba ni kupata matokeo. Hatuhitaji sare wala hatuhitaji kufungwa. Lakini mechi ni tafu kwa sababu unapozungumzia Azam hata mchezaji mmoja mmoja wana wachezaji waliokuwa bora na kwa kusema kweli wako vizuri, na inachezwa mechi ya mafundi wa Azam na mafundi wa Simba. Kwa hiyo nadhani Simba kwenye mechi kama zile wanajua jinsi ya kumaliza mechi ili tujue tunafanyaje, lakini huwezi kuzungumzia Azam ukabeza ukasema Azam timu ya kawaida, timu mzuri, na mechi niwaambie tu Jumapili itakuwa mechi mzuri.
Shabani, unakumbuka nini kwenye mechi zenu za Mzizima na unakumbuka ilikuwa mwaka gani? Pengine huwezi ukaisahau hiyo mechi mmecheza na Azam FC pale Benjamin Mkapa.
Mechi ninazokumbuka ni nyingi sana, lakini kuna mechi ambayo tuliwafunga Azam. Nahisi goli alifunga Pape Ousmane Sakho na nani sio, lakini Sakho nadhani alifunga goli la pili au kama sio la pili la kwanza. Ile mechi kwangu ilikuwa bora kwa sababu ilichezwa mpira mwingi sana sana pale. Mechi iliamuliwa na uwezo wa wachezaji bora zaidi ya wachezaji wengine. Na hata mechi hii inayokuja nahisi inaweza ikaja kurudia story kama mechi hiyo, kwa sababu Azam wamesajili wachezaji wazuri, wana washambuliaji wazuri wakina Gift Kitambala, wana mabeki wazuri, wana viungo wazuri. Na Simba wana washambuliaji wazuri, wana viungo wazuri na wana nani wazuri. Kwa hiyo mechi ya Azam na Simba itakuwa big match. Yani big match ni mechi ambayo nadhani nchi yenyewe kila mtu atatulia iangalie hiyo mechi, aangalie ufundi wa watu wanavyofanya, aangalie mpira unavyochezewa, yani waangalie kila kitu ambacho unachokiona wewe. Kwa hiyo mechi itakuwa iko bora zaidi.
Matola anatosha kabisa kucheza na Azam FC. Akiwa kama ulivyomzungumzia kocha wao Ibenge ambaye anaijua Simba vizuri, amecheza nao kwenye mashindano tofauti tofauti. Sasa mnakwenda kukutana naye tena kwa mara nyingine.
Ibenge ndo mgeni wa ligi, Matola sio mgeni wa ligi. Kwa hiyo Matola anajua atekenye wapi ili Azam atepete. Kwa hiyo atatekenya na Azam atatepeta. Unajua uzuri wa Selemani Matola, akacheza huu mpira wa nchi. Na anajua hii ligi ilivyo na anawajua wachezaji waliokuwa Azam 90%. Kwa hiyo kwa upande wangu na imani Selemani Abdalla Matola mechi yake ya tano, mechi yake ya nne kusimamia akiwa kaimu kocha baada ya kuondoka makocha atafanya vizuri, kwa sababu mechi tatu kashinda goli 3-3 na akatupa pointi 9, na kwenye mechi tatu hizo karuhusu goli hilo moja tu. Jumapili ana mechi ya nne akiwa yeye amesimama kwenye benchi na anapanga kikosi anachoitaka yeye cha maangamizi. Mimi nasema Jumapili mechi itakuwa tafu, lakini kwa uzoefu na ufundi wa mwalimu Selemani Matola na wachezaji tuliokuwa nao, watu watarajie furaha zaidi ya uwanjani kwenye pichi, lakini sisi Simba tunachohitaji ni matokeo.
Shabani, umesema Azam FC unaijua na ni timu nzuri zaidi. Pengine ni maeneo gani ambayo unaishuhudia Azam ambayo ni hatari sana, ambayo pengine unawaasa wachezaji wakifanyie kazi sana sana?
Azam wana viungo bora, wana viungo wazuri. Kuna Watanzania wakina Yaya Zaidi Omari, nadhani namuona Yaya Zaidi anacheza vizuri, yuko vizuri. Lakini then nimeona kuna mawinga wakina Idi Suleiman Nado ambao ukiwapa mwanya ukiachia wana kushambulia kwa spidi kubwa, lakini mbele wa sefu yao wana watu wa maana. Nimeona kuna yule Mwarabu sijui nani, nahisi mechi ya Singida hajacheza, sijui ana matatizo gani, lakini kuna Faisal Salum, so mtu hamna mtu asiyojua kazi yake. Kuna Gift Kitambala ni striker ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kukupa mwili akafanya kile anachokihitaji. Kwa hiyo wana Abdul Suleiman Sopu, namuona na yeye yuko kwenye form sana. Kwa hiyo mechi na Azam ni ngumu. Azam wamekamilika. Nimeona golini wana magolikipa bora watatu, wana Issa Fofana, wana Zuberi Foba, na nimeona juzi wamemwanzisha golikipa ambaye katokea kwetu Aishi Salum Manula, na hata kama kupata mikikikiki lakini najua kazi yake, kama hakiamua kufanya kwenye mechi ambazo ni za ushindani kama hizo anaweza kafanya kazi. Kwa hiyo mi niseme Azam na wewe wana mabeki wakina Yoro Diaby, ni beki yuko vizuri. Nimeona kuna yule Zuzwa, Sui Zuzwa na yeye yuko vizuri. Wana mafullback wazuri. Yaani ni timu ambayo ina wachezaji na wafuatilia kwa sababu napenda wanavyocheza.
Fuatilia sana
Ujue sipendi timu ambazo zinacheza mpira ili mradi washinde fulani ya fulani. Napenda timu zicheze mpira ambao ni wa kufundishwa na mpira wa kimaendeleo zaidi. Unajua kuna timu nyingine ukiangalia adhabu. Kwa mfano jana nimeangalia mpira wa Nyuma Mwiko na Fountain. Yaani kuna vitu unavyoona kabisa yani havikulizishi kwenye mpira. Sasa mimi sipendagi kuangalia hivyo vitu. Yaani napenda timu ambayo inacheza. Azam kiuhalisia ukweli, Azam wanacheza vizuri. Hata Singida wanacheza. Nimeona mechi ya Azam na Singida, big match. Timu ambazo ziko chini yetu lakini wamecheza mechi nzuri kuliko hata mechi ya Fountain na Nyuma Mwiko. Yaani ni mechi ambayo kuna mtu anatakiwa afanye.
mechi kubwa. Sasa ukiangalia Singida na Azam, mechi kubwa hiyo. Dabi ya wanasema yenyewe dabi ya shirikisho.
Mechi kubwa Tanzania huwa kwa Simba na Yanga tu. Inakuwa Simba na Yanga.
Kwa hiyo
Yaani ikitoka hizo zingine ndio yale yale tu. Kama wanavyosema dabi ya Mashujaa na Tabora na ambayo TRA kwa sasa wanasema dabi ya Tanzania Prison na Mbeya City. Yaani kwao zinakuwa ni kubwa, lakini unapozungumzia mechi kubwa ya nchi inakuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Yaani na ndio mechi ambazo kila mtu awe padri, awe shehe, awe mganga, awe nani, awe hata mwandazimu, utakuta kuna siku naangalia mpira hapa, kuna chizi mechi ya Simba na Yanga kaja kaangalia hapa, katulia na yeye anaangalia. Anajua leo timu kubwa zinacheza. Kwa hiyo ukizungumzia dabi ya Simba na Yanga, yani haina mfano. Ni mechi ambayo kubwa. Lakini sasa hivi mpira unabadilika, kuna timu zinakuja nazo zinakuja, ndo kama hivyo wakina Azam tunaona, wakina Singida Black Star na wenyewe wanaleta ushindani. Na nimewasifia Azam kwa sababu wana mipango ya mpira. Yaani Azam unapozungumzia wana mipango ya mpira. Ni watu ambao wanatengeneza falsafa ya mipango ya mpira. Hata ukizungumzia Tanzania, watu kuna vitu wanavianza leo, Azam wamevianza. Leo kwenye ligi ya Tanzania timu karibu zote zina wachezaji ambao wamepitia Azam. Yaani ni timu chache ambazo hazina, lakini wamepitia Azam. Then kutokana na malezo na malezi yao, na wanapokea vijana na wanapa huduma zilizokuwa bora, ndio maana wachezaji wetu wanakuwa vizuri. Lakini la pili, wanathamini wachezaji wa Kitanzania. Tunaona yes, wazawa wakienda pale wanapewa heshima. Naona Msindo leo yuko vizuri. Namuona Msindo kazi anaifanya. Hamna mtu asiyomzungumzia Msindo, Pascal Msindo hakuna.
mnamezeaga mate sana.
Namuona leo kijana akaenda Misri karudi, ya haya zaidi Omari. Brazilian ni mtu mmoja hatari sana. Anafanya kazi yake lakini ni mzawa, lazima nifurahi kwa sababu wanatengeneza watu waliokuwa wako vizuri. Kwa hiyo upande fulani niseme Azam ni timu ambayo mzuri, lakini tunapotaka matokeo Simba itakuwa bora.
Shabani, ni kweli kuna wachezaji baadhi ya wachezaji wa Azam ambao mnawamezea mate, mnatamani Simba Sport muwe nao.
Wapo. Azam wapo. Tumemezea mate Faisal Salum, lakini jamaa ndio hivyo tena, bahati haikuwa yetu, mimi nasema baadaye kabaki, lakini hamna mtu asiyotaka huduma Faisal Salum, lakini Simba walimmezea, lakini fullback za Azam zote fullback namba 2 namba 3 fullback ziko vizuri. Tunamuona Lusajo na Msindo, lakini Msindo safi sana. Yani niseme Msindo usibeteke, yuko vizuri. Lakini wakati hivyo kuna mtoto anamuita Chilambo, na yeye yuko mzuri, lakini kuna wachezaji wengi wazuri kwenye timu yao, na hata kwetu wakija wanaweza wakafanya mazuri na viwango vyao vitakuwa, sababu vitakuwa watakuja timu kubwa. Azam ni timu ambayo ipo, lakini uweze kufananisha na ubora waliokuwa nao Simba. Simba timu bora sana, na hiyo sio kwa Shabani, lakini iko kwenye maandiko.
Mnashauri sasa hiyo mechi kwenda bila pressure yoyote na matokeo mfukoni?
Simba tupambane kwenye mechi ya Azam. Kwanza tuachane na propaganda.
Benjamin Mkapa tuweze kupata matokeo na kurudisha imani ya uwanja wetu ambao ndio umetupa mafanikio inshallah.
Maliza Shabani, unamalizaje kuelekea kwenye mchezo wenu huo wa muhimu kabisa?
Nguvu inahitajika kutoka kwa wanasimba. Simba sio ya Shabani, Simba sio ya kiongozi mwingine yoyote. Simba ni ya wanasimba wote, dunia nzima. Unapopambana upande wako, basi timu yako ikishinda tunafurahi wote. Niwaambie wanasimba tupambane, mechi ni ngumu, tupambane. Kupambana, wachezaji wanapambana uwanjani, kupambana, viongozi wanapambana sehemu yao, tupambane mashabiki kwa sehemu yetu ambayo tunaiweza, na siku hiyo tufike uwanjani kwa wingi. Nadhani mechi itakuwa ya kwetu hii. Tukifika uwanjani kwa wingi tukasupport timu yetu kama wachezaji wa 12 uwanjani, basi tutawaonesha Azam kwamba sisi kwa nini tumekuwa nafasi ya 5. Na inshallah nimwambie kakaangu Zaka za kazi, hata kama anapewa shutuma yeye ni gongo wazi, basi siku hiyo atakuja kuangalia starehe ya Wanalunyasi.
Aha.
Maana Zaka na kuna watu wana picha zake wanasema. Sasa kama watu wana picha zake akiwa gongo wazi, sijajua, lakini gongo wazi huyo anaenda kufanya kazi au amevaa jezi anacheza mechi, sijajua.
Wewe umeziona?
Ndo wanasema wenyewe. Kwa sababu sasa hivi kuna watu kazi zimewashinda wanajiita manini mashushushu sijui. Sasa mpira umeingiliwa na mashushushu umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo nimwambie kakaangu Zaka za kazi ajiandae kwa kuwaona Simba wakionyesha starehe Benjamin Mkapa, na nia yetu na malengo yetu klabu ya Simba sio lingine kupata pointi 3 tu mbele ya wanalambalamba, na inshallah siku hiyo waambie wale vijana wanaobeba vibegi vya ambavyo vinakuwa vina ukwaju, vina borokoni, si vina korokoro gani, wawe wengi, kwa sababu wana Simba baada ya kuwafunga Azam tahitaji kula zile ukwaju ili kukwajua kwajua mdomo ili uwe na hali ile ya kihamasa. Si unajua kisha kuna ukwaju hali yake na kuwepo. Kwa hiyo Zaka, waambie kitengo cha masoko ukwaju uwe mwingi siku hiyo. Nashukuru sana.
Zimbwe.